Watu walona hekima huzichunga ndimi zao, husema waloyapima kuambia wenzao, yawakayo huyazima ulivyo uwezo wao. Watu walona hekima huu ni mfano wao. Watu walona busara huzijui siri zao, hupati hata ishara neno vutoka kwao. Wao huona hasara kuwachafua wenzao. Watu walona hekima huu ni mfano wao. Watu walona saburi hupendwa na Mola wao.
Naam.
Wewe kiwapa sifuri moja huwa mbele yao, hata ndani ya kaburi mwanga huwa ndani mwao. Watu walona hekima huu ni mfano wao. Watu walona wokovu hupigania wenzao, hawatoneshi makovu toka kwa hasimu zao, hawatetei uovu bali huepuka nao. Watu walona hekima huu ni mfano wao. Watu walona karama hulinda sahiba zao, hutaka wawe salama wasitaraji mafao, husukuisha hasama ni bora wao zao. Watu walona hekima huu ni mfano wao. Watu wasioleleka yachunge maneno yao, yasahusu hupeleka pasipo pahala pao, nyoyo zao hungojeka kidhalilisha wenzao. Watu walona hekima huu si mfano wao. Watu wanayoyasema mengi si saizi yao, kisikia tatetema yaliyo vinywani mwao, husema yasiyo mema wakisahau ya kwao. Watu walona hekima huu si mfano wao. Watu wasona akili usiwe mfano wao, hupenda uwe dhalili mbele ya rafiki zao. Halifai kundi hili liepuke kundi lao. Watu walona hekima huu si mfano wao. Watu hawa ni mbububu, sahau elimu zao, ni duni kuliko mbu, sifa na matendo yao. Ukiweka kumbukumbu utapata mshangao. Watu walona hekima huu si mfano wao. Tamati ya kaditama na cha kalamu yao, beti 10 na simama watoshe ujumbe wao.
Kuiepusha zahama ni sifa ya watu hao. Watu walo na hekima, hili ni shairi lao.
TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka.